Bwana unakuwaje?
Aisee, niambia kama kawaida. Sikiliza, nilisema mechi ya leo ni goli 2-1. Na nikasema atafunga goli la kwanza, atafunga na Mayele. Yametokea. Kwa leo ambayo yametokea, maana yake utabiri na unabii unaenda kutimia. Kwa tulisema lazima tushinde na nimeshinda. Lakini jambo la kwanza leo, namshukuru rafiki yangu Ambundo, kanipa jezi. Uliisha tena nipa Mheshimiwa Kipenseli. Nataka nichapishe jezi 11 nikawape wanafunzi wangu. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja, hii Yanga hii ni kama pilau, viungo vyote vipo. Umeona pale kuna nyanya chungu, kuna oo, kuna nyama, kuna kitunguu. Yote ndio mpira. Kwa mara ya kwanza leo umemuona Zawadi Mauya, anaitwa Ferdinandinho, ambaye amepiga pasi trilioni 1,350,000 bila kuguswa. Ukimwona kipara chake na kama Guardiola amemuona, wa kwanza kuchukuliwa katika Yanga ni Zawadi Mauya. Hajapoteza pasi yoyote. Zawadi Mauya jinsi anavyocheza, na ukimwangalia Kanuti unasema Kanuti hajui mpira. Kwa sababu Mauya anachukua mpira, anaweka hapa, anagusa, anapiga hapa. Pasi mibuso, pasi minato. Huyo ndo Zawadi Mauya. Umemwona mzee Fiston Mayele? Nilisema Fiston Mayele atawapa zawadi wana Yanga, atawapa zawadi wana Tanzania. Lile goli haitafungwa ndani ya mwaka huu, ni goli bora la msimu huu. Ile ndio zawadi ya Boxing Day. Hiyo ndio zawadi ya Christmas. Zawadi unatoka kama ile. Huyo ndo Mauya ambaye anaweza kufanya chochote. Na nimesema msimu huu kama hajafikisha goli 10 Fiston Mayele nikatwe mkono wa zalani. Huyo ndio striker wa mpira wa nchi hii ambaye anafanya chochote. Hakuna kama Zawadi, hakuna kama Fiston Mayele. Goli ambayo amelifunga, simeona kwa mashabiki wote. Mashabiki wa Simba wote wamezimia. Goli acrobatic ambao ukipiga kokote duniani ukapata ni Yanga. Hii ndio aibu. Nilisema tongea asubuhi, nilisema katika Instagram. Kwa hii mechi waliamua kuingiza mkono. Na mimi nikawaambia, mimi ni mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza maana yake ni kama nabii. Akisema yatendeka. Nikasema leo lazima shinde goli 2-1. Yakatimia. Na mimi ninavyokuambia hivi, nakwambia sasa hivi, maviongozi kule kaangalia watani wamezimia. Kwa sababu hawa mechi ya biashara walipata sare. Wanataka kuaminisha dunia kuwa ati sisi na wao tunafanana. Kwa sababu wao na biashara walipata sare, walipata na penalty wakakosa. Hii ndio Yanga ya peponi, ambayo kila mmoja kama anataka kwenda peponi lazima ushabikie Yanga. Otherwise ukishabikia timu nyingine maana yake pepo haikuhusu. Mimi namshukuru JSM kwa usajili alifanya, kamleta Sure Boy ambao wakina mama katika nchi hii wamegoma kumzaa mtu kama Sure Boy. Itapita miaka 30 kiungo ambao wa kiasili ambao sio kutengenezwa hamna kama Sure Boy. Master pasi, mido wa mpira, fundi wa mpira amekuja Yanga. Nimesema tukutane Mapinduzi. Mapinduzi ama tukutane. Lazima tutamuonesha kwa sisi ni nani. Lazima tutawaambia sisi ni nani. Kuwa katika nchi hii timu kubwa moja ni Yanga. Hao wengine ni watoto tu. Leo wamepigwa pasi ambao mimi sikushuhudia katika maisha yangu. Pasi ambayo amepigwa ni bajeti ya nchi hii trilioni 34.5. Kudadadeki. Hiyo ndio Yanga. Hiyo ndio Yanga ambayo itakufanya chochote. Umemwona leo, umemwona Diarra. Diarra amecheza kama kiungo, sio golikipa. Anachukua mpira, anatoa pasi hapa. Anachukua mpira na busu pale. Anachukua mpira na ika pale. Huyo ndo Diarra, screen protector ambaye ataondoka. Ninja ataenda kukaa kipa kwa beki ile ya Dickson Job. Beki ile Dickson Job unatoka wapi? Beki ile ya Mwamnyeto unatoka wapi? Hata kama wewe unaweza ukakaa golikipa na usifungwe. Kudadadeki. Mimi sasa hivi unaniona nimeanza kutoka kitambi kwa sababu ya Yanga mzee. Mimi nilikuwa ni mwembamba. Sasa hivi nanenepa kwa ajili ya Yanga. Nikija uwanjani mimi nakula tu mzee, misambusa, mibia, kila kitu. Kwa sababu Yanga inanipa muda wote. Hakuna timu kama Yanga katika nchi hii. Ni nani amenisumbua msimu huu? Tunamaliza mwaka huu, tumemaliza mwaka huu. Simba nimempiga mara tatu. Kudadadeki. Nimempiga mara tatu, wengine nimepiga mara moja moja. Kwa baada ya mechi hii, mimi mechi ngumu ambayo nimebaki katika msimu kutangaza ubingwa ni mechi ya Coast. Hao wengine tu hawa ni wembe wa uani. Unaokota tu, unaokota hapa. Hii ndio Yanga mzee. Umemwona Aucho? Yule sio Aucho, anaitwa Ronaldinho Gaucho. Tungesema, tungewaambia Watanzania, tungewaambia Watanzania, tungewaambia Watanzania, tungewaambia Afrika Mashariki kama yule anaitwa Ronaldinho Gaucho, Simba Azam wasingeingiza timu. Ndio maana tukamwita Aucho kwa kifupi. Baada ya msimu kumalizika ndo ataitwa Ronaldinho Gaucho, na watu watavua kinyago, watashuhudia kama huyu ndo Ronaldinho Gaucho. Yule ndo kiungo wa mpira wa nchi hii. Yule ndo brand ya ligi kuu Tanzania bara. Bila Aucho ligi kuu haiwezi kuitwa. Aucho ndo anapesa thamani ligi kuu Tanzania bara. Kudadadaki.
Kama mpira umeuona ndani hapo, mnashinda mabao 2-1.
Kwa kweli mpira, mechi ilikuwa ngumu sana. Tunakubali mechi ilikuwa ngumu sana. Biashara walijiandaa. Yaani opponent walikuja wamejiandaa kwa ushindi. Kwa hiyo yani sisi kushinda ni juhudi tu za wachezaji wetu. Mpira ulikuwa ni mgumu sana.
Mwanao umesema katika mchezaji ambaye alikuwa na kiwango bora kwa siku ya leo katika kikosi cha Yanga ni golikipa Kwa upande wako wewe ni yupi yeye?
Diarra. Diarra always huwa anafanya vizuri. Yaani sio ni leo tu, siku zote anacheza vizuri. Lakini mimi leo mchezaji ambaye amenikosha uwanjani sana, Zawadi Mauya. Unajua Zawadi Mauya ni kama haonekani, lakini anafanya vizuri sana. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye sasa hivi ameibeba timu ya Yanga, yani ndo anachezesha mpira, anaitwa Saido Ntibazonkiza. Yaani mwalimu kumweka Saido kuwa namba 10 ambaye anachezesha mpira, amefanya kitu kimoja kikubwa sana. Yule kijana anajua.
Lakini alikuwa hapewi nafasi, alikuwa hajaaminika. Hii kuaminiwa na Nabi unaizungumziaje?
Unajua sehemu yoyote ukitaka kufanya vizuri jipe muda. Muda, time tells. Kama una kipaji chako, muda utafika tu, utapewa nafasi. Sasa hivi kapewa Saido, anafanya vizuri. Kwa kweli, yani Saido, Mungu ambariki.
Mwanao ukasema anamkubali sana Mayele. Kwa upande wako ni mchezaji gani wa Yanga unamkubali sana?
Yeah, na Mayele ni mchezaji ambaye namkubali sana kwa sababu ndio hivyo, akipata chance anaitumia ipasavyo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye haonekani lakini ni mchezaji mzuri sana, anaitwa namba 17 mgongoni anavaa Farid Musa. Ni yani yule kijana huwezi kumuona lakini anaonekana sana. Na mwingine ni Kibwana Shomari.
Katika familia yako kuna yoyote ambaye anacheza mpira katika hawa ambao tuko nao hapa?
Hapana.
Lakini mnaupenda sana.
Tunapenda sana mpira, nyumbani kwetu sisi ni washabiki wa mpira. Tangu mimi baba yangu alikuwa mshabiki wa mpira, kwa hiyo na mimi nimewalisisha watoto wangu, mimi na watoto watano lakini wote ni Yanga.
Wote Yanga.
Wote Yanga.
Basi atakuja kutokea mjukuu ambaye atakuwa tofauti hapo.
Wakuzaa wajukuu ndo sisi.
Au mtoto wa mwisho.
Haiwezekani.
Watoto wangu wenyewe ni Yanga. Sasa kama watakubali watoto wao wawe Simba, wakati mimi mama yao nimetengeneza kitu ambacho sasa hivi wote wako Yanga, pamoja na kwamba hao wenzetu wamefanya vizuri miaka 4 mfululizo, lakini bado watoto wangu mimi ni Yanga. Unajua kama hiyo effort wanangu nao wakiweka kwa watoto, alhamdulillah wajukuu zangu inshallah, wajukuu zangu watakuwa Yanga.
Basi atakuja kutokea nunda mmoja atakuwa tofauti na familia nzima.
Shauri yake atakuwa hana radhi na mimi kwa kweli.
Bwana huyu wa mwisho tuzungumze naye, mtoto wako wa mwisho. Mambo kama kawaida.
Poa.
Na wewe pia ni Yanga damu.
Kama kawa. Ndio.
Wewe ni mchezaji gani wa Yanga ambao unamkubali sana?
Mimi kwa upande wangu Saido.
Saido. Kwa hiyo Saido na Mayele.
Mayele, Saido wote wanajitahidi. Japokuwa kidogo Saido alikuwa kidogo alikuwa bado anasuasua, lakini makocha wakaona wamkubali, wakamtegemea kwa kipindi hiki na sasa hivi anafanya vizuri.
Mtoto wa mwisho sasa.
Hapana. Wa kwanza.
Au kuna wa kwanza? Vipi?
Poa, mambo.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Familia na